Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wengi waheshimiwa wabunge wamezungumza habari za TARURA. Ni kweli TARURA ndiye mkombozi mkubwa kwa sekta ya mawasiliano na uchukuzi katika maeneo yote vijijini, na asilimia kubwa ya waheshimiwa wabunge hapa tunatoka majimbo ya vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nichangie katika TARURA kwa sababu kwanza, kwa hotuba Mheshimiwa Waziri amesema hapa TARURA ina kilomita 108,946, lakini fedha wanaopata TARURA kwa mwaka wa 2021 ni shilingi bilioni 275.03, sawa sana asilimia 35 tu ya uhitaji wa bajeti nzima ya TARURA. TARURA ili iweze kusimama lazima iwe na shilingi zaidi ya bilioni 700, ambapo tunaweza tukakarabati kilomita hizi 108,946. Na kwa bahati mbaya sana fedha zinazotolewa hadi sasa zimetolewa bilioni 172.85, sawa na asilimia 63 ya fedha zote bilioni 275, na bado kuna tofauti wa bilioni 102.8. Kwa vyovyote vile, kwa hali ilivyo katika majimbo yetu mengi vijijini hayapitiki, na ni mvua zinakonyesha sana kila sehemu. Kwa hiyo niombe sana wizara, Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali nzima ione umuhimu wa kuongeza fedha katika sekta hii ya TARURA. Watendaji wake wote wanafanya kazi nzuri sana, akiwemo CEO wao, lakini pamoja na watendaji wengine. Licha kuna mapungufu madogo madogo ambayo mimi naweza nikasema. Kwa mfano, maamuzi mengi yanafanyika mikoani. Tunatamani TARURA ifanyike transformation kwamba badala ya maamuzi mengi kufanyika mikoani, basi ifanyike ngazi ya halmashauri, ngazi ya wilaya, ambako ndiko wataalamu wako, kwa sababu sasa hivi barabara nyingi zinaharibika vijijini, lakini anayefanya maamuzi yuko mkoani, ambako mkoani kule barabara ni nzuri. Kwa hiyo kunakuwa kuna delay technique ya kufanya barabara hizi zitengenezeke kwa wakati. Na mfano rahisi tu, jimbo langu la Busokelo. Busokelo kule tu, mvua tunapata kwa mwaka mzima zaidi ya milimita 2000 kila mwaka. Tunapumzika mwezi wa 9 pekee, na ukipumzika mwezi wa 9, tafsiri yake budget tunazopitisha hapa bungeni mwezi wa 7 tarehe 1 inatakiwa zianze kutangazwa tenda, lakini zinakuja kutangazwa mpaka mwezi wa 11 ama wa 12. Kwa hiyo utakuta kipindi cha kufanya procurement systems zote zinakuwa ni muda mrefu sana, na wakati utekelezaji wake unakuwa kipindi cha masika. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri kupitia waziri kwamba mara tu bunge likipitisha fedha za serikali, manunuzi yaanze mara moja, badala ya kusubiri kufikia mwezi wa 12 ama mwezi wa kwanza ambapo barabara nyingi zinakuwa zimeharibika na zinakuwa zimekata mawasiliano katika kata mbalimbali, kitu ambacho haikubaliki kwa ulimwengu wa sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukizungumzia TARURA unazungumzia pia mifumo inayotumika katika manunuzi. Kuna mfumo mmoja unaitwa TANEPS. Huu mfumo umekuwa ni changamoto kubwa sana. Unasimamiwa na TCRA. Unaweza ukasajili wewe mkandarasi ama ninyi ma engineers ambao wanakuwa kwenye huo mfumo, lakini matokeo yake baadhi ya passwords, baadhi ya tenda, baadhi ya documents kwenye huo mfumo zinapotea. Kwa hiyo utakuta inachukua muda mrefu sana mpaka tena huo mfumo usimame ili kuweza kuprocess manunuzi hayo. Kwa hiyo nitoe wito na ushauri kwa serikali kwamba kama inawezekana huo mfumo uweze kuwa revised badala hivi sasa ambavyo uko. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, barabara moja kwa wastani ni kati ya shilingi milioni 25 mpaka milioni 30. Lakini kwa sasa barabara moja ya TARURA inatengenezwa kwa shilingi milioni 2,524,461 wakati kwa kilomita hiyo ni shilingi, lakini kwa kilomita moja, wakati wenzetu wa Road Fund kupitia TANROADS wao ni zaidi ya fedha hizi. Kwa vyovyote barabara zetu hazitaweza kutengenezeka vema kwa uwiano huu ambao tuko nao mpaka leo. Na tatizo kubwa lilopo hapa, tuna kitu tunaita data backlog maintenance. Maana yake inahitaji barabara nyingi zitengenezwe kipindi cha mvua, kitu ambacho sio rahisi. Kwa hiyo inabidi zitengenezwe kipindi ambacho sio cha mvua. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini katika kupitia TARURA hii kuna asilimia 30 ambazo waheshimiwa wabunge inawezekana wengi tunafahamu, wengine hatufahamu, ambazo ni maalum kwa vikundi vya tunaita special groups, maanake vijana wenye ulemavu, wazee na wanawake, ambayo kila bajeti ya TARURA lazima kuwe na asilimia hizo 30, lakini halmashauri chache sana zinazotenga fedha hizi ili kuwawezesha hivyo vikundi Kupata fedha, lakini si tu kupata fedha, vifanye kazi za TARURA kwa 30%. Kwa hiyo nisisitize kwa Mheshimiwa Waziri kwamba hili pia ni muhimu kulisimamia katika wizara yako. Mheshimiwa Naibu Spika, TAMISEMI ina mifumo mingi sana. Nilikuwa naorodhesha mifumo hapa, iko zaidi ya mifumo 14. Na mifumo yote hii inaisaidia TAMISEMI. Lakini mifumo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haitakuwa na maana sana kama inakuwa gharama zake uendeshaji zinakuwa kubwa. Sasa ni shauri wizara kwamba kuna haja ya kupunguza mifumo ambayo iko kwa TAMISEMI, na wakati mwingine inakuwa ni redundancy, kwa maana kwamba haifanyi kazi mingine ipasavyo. Kuna kila sababu ya tuanzishe mfumo ambao utaintegrate na hii mifumo iongee, iwasiliane, ndipo tutakapoona haja ya kuwa na mifumo hii. Lakini hivi sasa ilivyo ni mifumo mingi sana na inatengeneza gharama kubwa kwa serikali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kila sababu sasa hivi waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza habari za TARURA, wamezungumza habari za malipo kuchelewa, wamezungumza habari nyingi, lakini tukiwa na mfumo mmoja ambao huo utakuwa chini ya kitengo cha monitoring and evaluation, manake M&E.
Wilaya ina majimbo mawili. Jimbo langu peke yake madaraja ambayo yanahitaji kujengwa ni zaidi ya 4. Nikizungumza kuna daraja la mto Manonga pale kwenye kijiji cha Mondo. Kuna daraja la Mazila kule kwenye kama unaenda Buhekela kwenda kuunga Uyui. Kule kuna madaraja matatu. Kila daraja moja linagharimu milioni 300 mpaka 500. Hapa kwenye haya madaraja manne ni zaidi ya bilioni 1 inazidi. Kwa hiyo tukisema tukatengeneze barabara hizi, madaraja haya, hakuna barabara ya kutengeneza, hakuna bajeti ya kutengeneza barabara za mitaa. Lakini hata tukienda kutengeneza barabara kuunganisha wilaya yetu na wilaya zingine, madaraja ndiyo kiunganisha barabara hizi tunazozitengeneza. Sasa tuiombe wizara iongeze fedha kwa TARURA, lakini pia ituongezee fedha katika wilaya yetu ya Igunga kwa ajili ya kuweza kujenga madaraja kama la Mondo, daraja la Ncheli, daraja la Mazila kule Bwekela na madaraja la Madoke. Mheshimiwa Waziri TAMISEMI, niwaombe pia muangalie utendaji kazi wa TARURA wenyewe. Hata kama fedha tunazipata, lakini bado mnapaswa muwasimamie kwa ukaribu katika kuleta tija na ufanisi wa kazi zao. Hata kama ni fedha ndogo, lakini bado usimamizi wake unatakiwa uwe wa hali ya juu. Ukiwaacha wakajiendea wenyewe kazi na hizi fedha tunazowapa, hatutoona tija ya fedha wanazozipata. Kwa hiyo niombe msogeze jicho kwa ukaribu kuweza kuangalia namna gani wanaweza kuperform katika maeneo yao.
Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie muda huu kushauri mambo machache kwenye eneo la TAMISEMI. Jambo la kwanza ni upande wa TARURA. Waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza kuhusu TARURA na mimi naendelea kusema na tutaendelea kusema kwa sababu ni kitu muhimu sana kwenye maendeleo ya halmashauri zetu, hasa kwa sababu tunatoka maeneo ya vijijini. TARURA inafanya kazi nzuri, lakini lazima tukubaliane kwamba ziko changamoto zinahitaji kufanyiwa kazi ili kazi hii nzuri inayofanywa na TARURA iweze kuwa na matokeo mazuri kwa watu wetu. Changamoto kubwa ya kwanza ni fedha. Tuseme tutakavyosema, lakini pesa wanayopewa TARURA ni ndogo, wanahitaji kuongezewa fedha ili waifanye kazi yao vizuri. Na jambo hili sio kwa TAMISEMI tu, ni jambo la serikali. Tunahitaji serikali itusikie kwamba tunahitaji kuona TARURA ikiongezewa fedha iweze kufanya kazi zake vizuri. Kumekuwa na hoja ya baadhi ya watu wakihoji kwa nini TARURA au barabara zimetolewa halmashauri na TARURA imesimama yenyewe inajitegemea. Mimi kwa upande wangu kuirudisha TARURA halmashauri ni kurudi hatua moja nyuma, na wala siwezi kushauri jambo hilo. Lakini ninachokiomba hapa kifanyike, kuwe na mahusiano mazuri kati ya halmashauri na TARURA. Waheshimiwa wabunge na madiwani ndio waliokwenda kuomba kura, ndio tunaojua mahitaji ya wananchi, ndio tunaojua vipaumbele vya watu wetu. Lazima TARURA watushirikishe halmashauri zetu kwenye kuteua barabara za kufanyia matengenezo. Isiwe hisani kwamba akijisikia aseme, asipojisikia asiseme. Watushirikishe, tushauriane ili tuende tukaangalie maeneo kulingana na mahitaji na vipaumbele vya watu wetu kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako ukurasa 118 nimeona unazungumzia mradi wa barabara kwenye maeneo ya uzalishaji hasa kwa maeneo ya kilimo. Umeongelea eneo la kule nyanda za juu kusini peke yake. Yako maeneo mengi ya uzalishaji ambayo yana shida kubwa ya barabara. Kule mkoa wa Tanga, milima ya Usambara ni maeneo muhimu sana kwa hasa kwa kilimo cha chai. Barabara ni mbovu sana. Tunahitaji miradi ya namna hii ifike kwenye maeneo yale pia tuwasaidie wananchi. Tunapoteza chai nyingi sana ya wananchi wetu kwa sababu ya ubovu wa barabara, inachelewa kufika kiwandani, watu wetu wanapata hasara. Tunaomba sana mtusaidie kwenye eneo hilo.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.